Shabiki.com imedhamini awamu ya tatu ya mchuano wa kandanda wa gavana wa Kakamega Fernandes Barasa. Fainali za mashindano hayo zitafanyika leo katika uwanja wa Mumias. Mwandishi wetu Steven Shitera yuko standby kabisa kutupasha hali ikoje ya matayarisho hayo ya kombe la Gavana Barasa.
Vizuri sana sana.
Happy New Year Babu studioni na watazamaji wetu wote kote nchini na bila shaka ulimwenguni.
Kakamega nzima imekusanyika leo hii Mumias, hapa ikiwa ni Mumias Sports Complex, tayari kabisa kwa fainali ya kombe la gavana Mheshimiwa FCPA Fernandes Barasa, ambapo kwa heshima kubwa sana, mabibi na mabwana, wakati mahojiano yalikuwa yanaendelea kwenye runinga, ameweza kuwasili gavana wetu mpendwa akiwa ndiye mfadhili mkuu wa kombe hili Governors Cup, Mheshimiwa FCPA Fernandes Barasa.
Ni fainali za Governors Cup katika uga wa Mumias Sports Complex katika kaunti ya Kakamega. Bila shaka ni michuano ambayo inaletwa kwako kwa ushirikiano wa karibu kabisa wa kaunti ya Kakamega na Shabiki.com. Bila shaka kufikia sasa timu mbili zinachuana kwa fainali hizi, na ni timu ya Lirembe Arsenal kutoka eneo bunge la Ikolomani na timu hii ambayo ni ya Mumias Veterans kutoka eneo bunge la Mumias West.
Karibu sana Your Excellency, na tunashukuru uongozi wako.
Kumbuka kwamba kombe hili liliweza kuleta pamoja timu zaidi ya 60 kutoka katika wodi zote 60 za Kakamega na maeneo bunge 12 eneo hili la Kakamega.
Kupitia uongozi huu sasa leo siku ya kwanza ya mwaka tunakuwa hapa na wageni wakubwa wa taifa, akiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto pamoja na Baba Raila Amolo Odinga, waheshimiwa wakiwemo pia mawaziri, PSS wetu, hali kadhalika wajumbe.
Na bila shaka ni michuano ambayo itashuhudiwa moja kwa moja na Rais wa Taifa Daktari William Samoei Ruto wakiwa na mgombea wa kiti cha AUC Raila Amolo Odinga, na ni michuano ambayo ni ya haiba kulingana na wageni ambao wamevutiwa hapa katika uga huu wa Mumias na katika kaunti hii ya Kakamega.
Nichukue nafasi hiyo vile vile kutambua uwepo wa First Lady wetu Kakamega County, Mama Profesa Janet Kasili Barasa.
Bila shaka sitakuweka Babu, niko na waziri wa michezo katika kaunti ya Kakamega anajulikana kama Moffat Mandela ambaye ameshughulika katika kuandaa michuano hii.
Karibu sana mama. Naomba kwa heshima kubwa hizo cones ziweze kuondolewa uwanjani. Wachezaji, mmefanya zoezi ya kutosha, mwanze kujiandaa pale katikati tayari.
Atatueleza tu michuano hii ina maana gani katika kaunti hii ya Kakamega.
Nimefahamishwa referees, center linemen wote, matchcom wako chonjo, unaona pale wako imara tayari kuweza kuchezesha dimba hili, ikiwa hii ndiyo fainali kabisa
Karibu sana waziri, na utueleze tu kwamba michuano hii ina maana gani katika kaunti hii ya Kakamega na imekuwa vipi kufikia hadi fainali ya leo.
Asante. Jina langu ni Moffat Mandela, waziri wa masuala ya huduma za jamii, vijana, michezo, jinsia na utamaduni katika serikali ya gatuzi la Kakamega.
ya Governors Cup third edition inachapwa Januari 1 mwaka mpya 2025. Bila shaka wachezaji sasa, coaches, na waomba muweze kuandaa wachezaji, anzeni kuandaa wachezaji.
Michezo hii ni ya umuhimu sana kwa kaunti ya Kakamega, haswa kwa kuweza kutusaidia kutambua na kukuza vipaji.
Ndugu Amala na wenzako viongozi, shughuli iweze kuandaliwa sasa tayari kwa kombe hili.
Tumeanzisha michezo hii, hii ni awamu ya tatu chini ya uongozi wa Mheshimiwa FCPA Fernandes Barasa, na katika michezo hii tunaanzia michezo hii kule mashinani.
Mashabiki wote ambao wameweza kukusanyika hapa kujionea mchezo huu, asanteni sana. Wakati wengine bado wanazidi kuingia, tunashukuruni sana, wazidi kujaza jaza kabisa.
Ilianzia michezo hii kule katika kiwango cha wadi ambako walicheza takriban timu 16 katika kila wadi, wakacheza michezo yao ya makundi, na baada ya hapo tukapata washindi katika wadi, tukawa zawadi katika kila wadi zote 60.
Mechi zimechapwa hapa chini ya mataa na vita imekuwa chini ya mataa original, na hapana kubahatisha tena. Naomba timu zote vijiandae sasa katikati ya uwanja.
Tulitoa zaidi ya shilingi milioni 6 ambayo tulikuwa natoa shilingi 50,000 kwa yule mshindi wa wadi, 30,000 kwa wapili na 20,000 kwa yule ambaye ni watatu.
Naona pale Lirembe Arsenal kutoka Ikolomani, hali kadhalika Mumias Veterans kutoka papa hapa Mumias West. Kwa nafasi hiyo vile vile kuwatambua waheshimiwa wabunge wetu ambao wamekwisha wasili,
Baada ya hapo tunachukua teams ambazo ni bora zaidi kwenye kiwango cha wadi, tunaziweka katika mashindano sasa ya eneo bunge. Katika eneo bunge zote 12 tunachezesha, na hapo hapo pia tunaongeza michezo ya wasichana. Kwa hivyo katika kiwango cha sub county au eneo bunge tunaweka zawadi za shilingi 100,000 kwa mshindi wa wavulana, shilingi 50,000 kwa washindi wa wasichana, na shilingi 100,000 kwa washindi wa wavulana na shilingi 50,000 kwa yule ambaye anafuata. Kwa wasichana tunatoa shilingi 90,000 kwa yule mshindi na yule ambaye anafuata shilingi 40,000. Na baada ya hapo tunachagua timu 30 bora za wavulana na 16 bora za wasichana ambazo zinakuja hapa kupiga kambi, zinawekwa hapa, zinalala hapa, zinakula hapa kwa michezo ya usiku na mchana ya County Bonanza, wakishindania zawadi za shilingi milioni 10.
Bila shaka ni michuano ambayo imewavutia washikadau wengi katika sekta ya michezo. Zungumzia Shabiki.com waziri.
Shabiki.com imekuwa mdhamini mkubwa haswa kutusaidia kuhakikisha kwamba zile mipango ambazo tulikuwa tumeweka kama serikali ya gatuzi katika hili dimba zinawezeshwa, na pia vile vile washirika wao ambao ni Royal Media Services pia imetusaidia pakubwa katika kupeperusha matangazo ya moja kwa moja, na pia vile vile kuonyesha wananchi, kuwaeleza wananchi mahali ambapo tumefikia na michezo hii.
Halilishi.
Asante sana waziri. Bila shaka sitamaliza kabla sijaongea na angalau mshirika mmoja kwa michezo hii. Nitaongea na kocha wa timu ya Lirembe Arsenal ambaye ako kwenye fainali hizi, atueleze tu safari imekuwa vipi kufikia hapa, alafu tutakamilisha. Bila shaka anza kwa majina na unieleze kwamba mmefikia vipi hadi fainali.
Kwa majina naitwa Coach Luvai Gregory, nikitoka pale Lirembe, na nikianza na safari yetu ya kufika fainali hapa. Huu mchezo ulianza pale mashinani kwenye wodi, na pale kwenye wodi tukakuwa washindi baada ya kupiga timu inayoitwa Shive FC.
Unaona kana kwamba mtaweza kubeba taji hii leo?
Hili taji ni la Arsenali kwa sababu sisi kama Lirembe Arsenal tukikuja kwenye mchuano kama huu, sisi tunakuja kushinda. Na fainali zote sisi tunashinda fainali. Wakitaka kutushinda watushinde huko chini, tukishafika fainali sisi tunashinda.
Asante sana. Bila shaka sina la ziada kutoka uga wa Mumias Complex, kaunti ya Kakamega, na kurudisha kwako studio Babu, bila shaka kutoka Mumias. Happy New Year.
Asante sana Shitera kwa kuniwishia hiyo Happy New Year kutoka huko Mumias. Mie ni wenu Swale Mdoe.